Kuna nini magazetini?
Hujambo, ikiwa ni Jumapili ya Agasti 29 mwaka 2021, nikaribishe kwa moyo mkunjufu kabisa Kuna Nini Magazetini kwa siku ya leo, tuweze kutazamia magazeti mbalimbali ya Tanzania, habari zilizopewa kipaumbele katika kurasa za mbele za magazeti. Hii ni Uweza TV, na kubwa zaidi usahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele mbele ili kuweza kupata habari zetu kwa wakati. Mimi naitwa Shango Asman. Kwa siku ya leo tukianza kutazamia gazeti la Mwananchi. Habari iliyopewa kipaumbele, kauli ya Sirro yaibua mapya, ni kuhusu familia ya Hamza, askari polisi, wadau haki za binadamu waibuka. Yeye asema polisi wamemaliza kazi, awaita ndugu, akitoa onyo kwa wazazi. Habari kamili katika ukurasa nambari 4 na ukurasa nambari 5 ndani ya gazeti la Mwananchi. Tazamia habari nyingine, ukweli madai ya virusi vya uviko 19 kupunguza nguvu za kiume. Kutaka kusoma habari kwa undani zaidi, waweza jipatia nakala ya gazeti la Mwananchi. Sababu serikali kukata rufaa hukumu ya bosi wa zamani ATC. Habari kamili katika ukurasa nambari 7. Taasisi za dini zatajwa chanzo ndoa kusudumu. Habari hii vile vile patikana katika kurasa za ndani ya gazeti la Mwananchi. Serikali yatoa ufafanuzi wa tozo chanjo. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Tukipiga jicho vile vile katika gazeti la Nipashe siku leo ya Jumapili, habari iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili ni kilichojificha ndoa za babu na mjukuu, zimo pia za bibi na mjukuu, wataalam viongozi wa dini watoa angalizo. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Kizimkazi kupaisha utalii wa Tanzania. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Hatima tozo miamala ya simu kesho kutwa. Habari kamili katika ukurasa nambari 3 ndani ya gazeti la Nipashe. Majaliwa ajivunie maboresho elimu. Habari vile vile patikana katika kurasa za ndani ya gazeti la Nipashe. Bilioni 149 zatengwa bima ya afya kwa wote. Habari kamili katika ukurasa nambari 5. Wizara ya agiza magari yaliyokamatwa yaachiwe. Kutaka kusoma habari hii kwa undani zaidi, hakikisha unajipatia nakala ya gazeti la Nipashe. Serikali yaionya shule inayokataa wanafunzi wagonjwa. Ukitaka kusoma habari hii kwa undani zaidi, weza jipatia gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Tukipiga jicho upande wa gazeti la Mzalendo, habari iliyokuwa kipaumbele, bosi mstaafu usalama wa taifa afichua uimara wa Rais Samia. Habari kwa undani zaidi katika ukurasa nambari 3 ndani ya gazeti la Mzalendo. Kazi inaendelea kwa mafanikio makubwa, Rais Samia. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Papa wa Mafia Dolphin wa Zanzibar, madini gesi kutangazwa kimataifa. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Tazamia pia upande wa gazeti la Jamvi la Habari, habari iliyopewa kipaumbele kwa takwimu hizi, Rais Samia anaupiga mwingi, kuongezeka shehena ya mizigo na magari pamoja na mapato ya bandari, makusanyo ya TRA kuongezeka zaidi, miradi ya kimkakati na ujenzi wa miundombinu kuendelea pasipo kutetereka, kuongeza bajeti ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu, kufanikiwa katika vita ya uviko 19 ikiwemo kuleta chanjo. 6, kurudishwa kazini watumishi 4830 walioondolewa kimakosa. 7, kuendelea kugharamia elimu msingi pasipo kutetereka. 8, amani ya utulivu wa taifa kuendelea kudumishwa licha ya kupitia kipindi kigumu cha kuondolewa na Rais Magufuli. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Serikali imedhamiria kuboresha sekta ya elimu. Majaliwa aagiza walimu wanaojitolea kupewa kipaumbele kwenye ajira. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Familia yaruhusiwa kuchukua mwili wa Hamza. Ukitaka kusoma habari kwa undani zaidi, waweza jipatia nakala ya gazeti la Jamvi la Habari. Kwa siku ya leo tukipiga jicho katika upande wa michezo, gazeti la Sport Extra, habari iliyopewa kipaumbele litakufa jitu, ikiwa ni habari ya Yanga hiyo. Makambo Jumaa waahidi furaha, Senzo njoeni muione timu ya Makombe, Mopao aitikisa da Manara asimamia show, Simba tulieni tutawafurahisha, Simba Yanga warudi da na ndege moja.
Mastaa Yanga wapewa siku 30, ikiwa ni tamati ya magazeti kwa siku ya leo kupitia Niuweza TV Online. Kubwa zaidi, usahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele mbele ili kuwa mwanafamilia wa Niuweza TV na kuweza kupata habari zetu kwa wakati. Mimi naitwa Shangwa Asmani, nikutakie Jumapili iliyokuwa njema na ibada njema pia. Asante.